Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyosubiriwa sasa imekamilika, huku mchunguzi mkuu wa maiti wa serikali akithibitisha watatu hao walifariki kwa kukosa hewa safi. Kila ambacho hakijabainika ni haswa ni nini kilitendeka kabla ya mauti yao. Uchunguzi wa maiti uliofanyika leo ulibainisha kuwa Charity Cherop Cheboi mwenye umri wa miaka 34 aliyeuawa kwa kuzibwa mdomoni na puani na vitambaa na kusababisha kushindwa kupumua. Mwanawe Alan Kipngetich mwenye umri wa miaka 8 pia aliuawa kwa njia hiyo hiyo.
So for the boy, there were injuries on the neck and on the face, and he had what is called cyanosis, which indicates that there was no oxygen in the body when he died. So I concluded that the boy died because of what is called smothering. I think it was a hand or some clothes was placed on the mouth and nose to deny him oxygen. Same as the mother, same mechanism.
Mwanaume aliyepatikana amefariki chooni alifariki siku moja baadaye.
However, for the gentleman, what I found were some superficial injuries on the upper arm, on the abdomen, and the both arms and the abdomen. However, what killed him, because when I look at the body, there was a what he called cherry red discoloration of tissues. This discoloration, we usually find it when someone died because of carbon monoxide poisoning. So what actually killed this gentleman was a carbon monoxide poisoning.
Tetesi kutoka kwa wachunguzi ni kuwa Calvin Kimayo aliwaua wawili hao kabla ya kujifungia chooni na kuwacha jiko lililotoa moshi mkali uliomsababishia matatizo ya kupumua. Ila maswali yanaibuka kuhusu nia ya kufanya hivyo iwapo kweli alifanya hivyo kama inavyodaiwa.
The woman had some superficial subcutaneous injuries. This is injuries under the skin of the right upper arm, which you usually see in someone who is defending themselves.
Wapelelezi sasa wamechukua simu zao kudukua ili kubaini ni nini kilikuwa kikiendelea kabla ya mauti hayo, huku wakisema kuna uwezekano Calvin aliua familia hiyo kisha kujiua na kufanya tukio likae waliuliwa wote.
The boy and the mother look like they died earlier than the gentleman. Reason being that there was an advanced level of decomposition on the bodies. However, when I look at the gentleman, the body was fairly fresh.
Mlango wa chumba uliopatikana ulikuwa umefungwa kwa ndani. Kisha chooni alikopatikana Calvin, mlango pia ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mkononi alikuwa amefungwa kwa kamba.
It's difficult to establish whether they were self-tied or by someone. However, they look loose.
Kwa sasa familia zote zinaendelea na mipango ya mazishi huku wapelelezi wakiendeleza kuchunguza. Franklin Wallah, K24 Wikendi.